Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya stori ambayo nimeamua kukusogezea ni kuhusu Zuhura, Diamond Platnumz na FANTANA. ZUCHU kwa mara ya kwanza amekuja kufunguka issue ya Diamond Platnumz na FANTANA kukiss. Amedai ya kwamba moja ya matukio ambayo lilimuumiza sana ni pamoja na klipu hiyo ambayo ilitrendi sana katika mitandao ya kijamii ikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa na kisi na mrembo huyu FANTANA. Moja ya issue ambayo Zuhura kuwahi kufunguka ni pamoja na hii, lakini kwa siku ya leo kupitia kipindi cha The Switch amekuja na kufunguka na kudai ya kwamba moja ya tukio ambalo lilimuumiza ni pamoja na hiyo. Amesema kwamba nilipoiona clip ya Diamond Platnumz na FANTANA wanabusu, kwanza sikuamini, nikasema what, hii ni nini jamani? Kiukweli niliumia sana. Moja ya tukio ambalo Zuhura lilimuumiza ni pamoja na hili. Anadai ya kwamba alikuwa nyumbani kwa Diamond Platnumz tukio hilo, kipindi analitazama alikuwa anapangapanga miwani ya Diamond Platnumz na kufanya usafi wa hapa na pale, lakini amekuja kushika simu yake, anaingia Snapchat, anakutana na tukio hilo zito, ndo kupelekea mpaka akavunja vitu vya Diamond Platnumz na kufanya fujo kubwa sana, ambapo Mange Kimambi alikuja na kutusanua, huku Juma Lokole akikana kwamba Zuhura hakufanya fujo kwa Diamond Platnumz. Lakini siku ya leo Zuhura mwenyewe amekuja na kufunguka na kuelezea ni jinsi gani tukio hilo lilimuumiza na akashikwa na hasira na kuanza kufanya fujo nyumbani kwake Diamond Platnumz. Sasa baada ya kufunguka mambo hayo, wadau mbalimbali wamekuja wakaendelea kuzungumza, wakaandika maoni yao wakimshauri sana Zuhura. Wengine wakisema unafikiria uko peke yako. Kila mmoja amezungumza la kwake. Kama huyu hapa alikuja akasema kwamba naona unatafuta attention ili uweze kuachia ngoma zako. Lakini huyu akaja akasema kwamba unadhani upo mwenyewe sasa, subutu. Lakini huyu akaja akasema kwamba kuanzia leo namwamini Mange kuliko kina Juma Lokole. Tena kina Juma Lokole wafukuzwe kazi sababu ya stori zao za uongo sana. Mange alisema ZUCHU kavunja vitu, Juma akakanusha, kumbe ni kweli. Leo ZUCHU kasema mwenyewe jamani. Unaambiwa kina Juma Lokole wafukuzwe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kama bosi aliwakataza kusema barua, unafikiria wangesema jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nenda Uturuki mdogo wangu tu, bila hivyo nunua BP mashine jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba baada ya kuumia ukachua tua, goja dada yangu Zanzibar tutamloga huyu bwana. Lakini huyu akaja akasema kwamba ZUCHU wetu tulia tu, huyu Simba hali swala moja jamani. Unaambiwa ZUCHU wetu tulia tu, Simba Diamond Platnumz hali swala moja jamani. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake, akaweka emoji za kumpigia makofi, akaweka emoji za makopakopa, akasema mke wangu official ZUCHU pole, yameisha pita, Diamond mzazi wako usimuumize tena mwanetu. Lakini huyu akaja akasema kwamba kwani wewe ni nani kwa Diamond hadi uumie, wewe si kipozeo tu cha Diamond. Lakini huyu akaja akasema kwamba si mlisema nyie kaka na dada jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba ZUCHU naye huyo bosi, ZUCHU na yeye na huyo bosi kasema ni rafiki yake. Kwa hiyo unamwonea wivu ukimwona rafiki yako ana bebi wake jamani. Lakini huyu akasema kwamba sasa unaumia nini wakati ni kaka yako, ingawa juzi mtu na dada yake wakabusu airport. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, kwani unaumia kwa nini sasa wakati umesema huyo ni kaka yako? Lakini kwenda huko wewe utaumia sana. Lakini huyu hapa Kali Mastori akaja akasema kwamba alafu bado anarudi kwake kukisi, da pesa zina nguvu jamani. Unaambiwa halafu bado anarudi kwake kukisi. Hakika pesa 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 ina nguvu kinoma noma. Lakini huyu hapa akasema kwamba mama yako anajua hilo jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba amesema kuwa Diamond ni rafiki yake, sasa wai kumpangia kitu cha kufanya jamani, kumbe mpenzi ufala tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa hiyo ni official sasa hivi. Lakini huyu akaja akasema kwamba Juma ni mwongo sana jamani, akaweka emoji za kucheka, si alikataa kabisa kuwa ZUCHU wa kuvunja vitu.
Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba pole mwaya. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani sio bosi wake tena? Lakini akasema kwamba tupo hapa jamani, tunasubiria majibu ya Gwiji Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Diamond Platnumz, hakika wewe ni mmoja tu, wewe ni simba mla swala nyingi. Kisha akaweka emoji za kukiss. Anamaanisha vile ambavyo alikisi na Fantana, unaambiwa ni simba ambaye anakula nyama nyingi. Maoni kwa kweli yamekuwa ni mengi sana, wakiendelea kumshtumu Zuhura kwamba mlisema nyie ni kaka na dada, kulikoni unamwonea wivu kaka yako? Mlisema ni marafiki, kulikoni mwonee wivu rafiki yako? Kulikoni mwonee wivu bosi wako? Hebu andika maoni yako hapo chini. Je, ingelikuwa ni wewe mpenzi wako kama hivyo unamtazama amekukana mara tatu alafu kisha anakisi na mwanamke mwingine, wewe ungelichukua hatua gani? Andika maoni yako hapo chini.